Wela wela, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare TV yetu.
Mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida TV yako iko kwa ajili ya kuhabarisha, usisahau kusubscribe. Tumepata taarifa hivi punde baada ya Taifa Stars kuvuka, yani kuelekea AFCON 2019, kwamba nahodha wa Simba John Bocco Adebayor yani ametakiwa na klabu ya Galatasaray ya Uturuki baada ya kuonesha kiwango kizuri katika msimu wote huo mwaka 2018 2019 katika timu yake ya Simba Sports Club, hiyo iliyofanya mpaka kupelekea timu ya Simba kufika katika hatua ya robo fainali ya makundi ya Klabu Bingwa Afrika. Hapa tunazungumzia kombe kubwa kuliko yote Africa CAF. Naam. Kwa taarifa tulizozipata ambazo watu wengi hawajazipata na unaweza ukawa wewe ndo wa kwanza kuzisikia ni kwamba kocha wa klabu ya Galatasaray ya Uturuki, yani ndugu Fernando Terim, amefuatilia kiwango cha bwana John Bocco Adebayor, na kwa kulithibitisha hilo alituma maskauti wake, yani tunazungumzia wale watu wanaosaka vipaji katika timu mechi ya mwisho ya hatua za makundi, yani kuelekea kombe la Afrika, yani tunazungumzia makundi ya klabu bingwa Afrika kati ya Simba na AS Vita ya DR Congo. Na wakati huo John Bocco Adebayor akionyesha mavituzi yake, pia klabu hiyo ya Galatasaray ya Uturuki iliweza pia kutuma maskauti yake katika mechi ya mwisho ya kuelekea AFCON katika nchi za Kiafrika. Hapa tunazungumzia mechi ya Uganda na Tanzania ambapo alionyesha kiwango kikubwa na inaonyesha kabisa kwamba ndiye aliyekuwa mchezaji bora wa mechi, na kwa chachu aliyoionyesha ilipelekea yeye atoe assist mbili, pia kuisumbua ngome ya ulinzi ya timu ya taifa ya Uganda. Na kwa kuthibitisha hilo, John Bocco Adebayor goli la kwanza yeye ndiye aliyetengeneza pasi aliyompasia kiungo wa kimataifa wa Tanzania anayechezea Morocco Simon Msuva na kupelekea goli la kwanza. Pia alisumbua ngome ya Uganda mpaka kusababisha goli la tatu lililofungwa pia na Msuva kwa kupiga cross kali ambayo kiukweli ilionekana sio ya mchezaji wa kawaida anayecheza katika klabu ya Tanzania. John Bocco Adebayor ameweza kuzishawishi klabu nyingi za Ulaya na Galatasaray imeonyesha kabisa mapenzi serious ya kuweza kumsajili, na muda si mrefu tutamuona akielekea katika nchi za Ulaya, na hiyo kupelekea Tanzania kuwa na wachezaji wengi watakaocheza ligi za Ulaya. Tunamwombea heri sisi kama Vumbua TV, na pia wewe kama Mtanzania usisahau kumwombea. Pia TV yetu iko kwa ajili yako.
Wela wela wela, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare TV yetu.